Baadhi ya abiria wameonekana wakiwa katika kituo hicho huku wakiwa hawana matumaini ya safari zao, ambapo wamedai hali hiyo pia imechangiwa na SUMATRA ambao walikuwa wanakamata magari yaliyokuwa yanatoza nauli kiholela kinyume na taratibu na yale yaliyokuwa yanabadilisha ruti.
Inategemea na wao wakata tiketi, wanatuambia magari yenyewe yanakuja, ndio maana tumekata kwa ajili ya tunafanya subira watuletee hayo magari, lakini tumeshakata tiketi tayari.
Usafiri umekuwa mgumu na nauli zinakuwa ziko juu. SUMATRA wanakuja hapa na wanadai kwamba nauli zishushwe, lakini kipindi ambacho hakina abiria SUMATRA haji hapa. Sasa kipindi hiki anakuja anashusha nauli magari. Sasa kwa sababu hakuna abiria, ni wengi, magari wale waliokuja kwa ajili ya kusaidia abiria wanaondoka zao.
Ni leo tu naona kama kuna fujo sana, yani usafiri ndo kama hivyo, tunahangaika, tuliompa tiketi, tumpa hela hatumuoni. Kwa hiyo ndo tunamsubiri, katuambia gari saa 5. Kwa hiyo ndo tunamsubiri.
Afisa mkaguzi wa mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA Bwana Yahaya Ndukindu amesema wameendesha zoezi la kukamata magari yaliyokuwa yanatoza nauli kubwa kinyume na taratibu, zoezi lililoanza alfajiri na kuongeza kuwa wamekamata magari 7 huku mengine yakitozwa faini ya papo kwa papo ya shilingi 250,000 kila mmoja.
Ni kweli baada ya kufika sisi inaonekana kama magari hakuna, lakini magari ambayo hayapo ni yale magari yaliyozamia, sio ruti zao. Wanapoona kuna mavuno kama hivi, watu wanakwenda kwenye sherehe za sikukuu, wanadhani ndio kipindi cha mavuno. Kwa hiyo magari yale ya kuzamia ndio yaliyovamia hapa, lakini tulivyofika sisi tangu saa 11 asubuhi, kwa hiyo hakuna gari, kila gari lilikimbia kwa sababu hawana vielelezo ama vibali vya kusafirisha abiria kwenda sehemu husika.
Akizungumzia swala hilo, mkaguzi msaidizi wa polisi Yusuf Kamota amekiri hali ya usafiri katika kituo hicho kuwa mbaya, pamoja na kutoa vibali vya muda kwa magari zaidi ya 20 ambayo yameomba kwenda katika mikoa hiyo yenye matatizo ya usafiri.
Hali imekuwa ni si nzuri sana, nikiwa na maana kwamba magari yamekuwa ni kidogo, mahitaji yamekuwa ni makubwa zaidi. Maanake magari yenye ruti zile yote yamepakia na yamekwisha, lakini abiria bado wako mpaka dakika hii, japokuwa na kuyapa magari ya ziada vibali ya kwende yaende baada ya ukaguzi, lakini bado watu ni wengi mpaka hivi sasa hivi.
Ni baadhi ya abiria waliokuwa wanaelekea mkoani Tanga wakiwa katika kituo cha mabasi Ubungo wakiwa hawajui hatima ya kupata usafiri wa kuelekea makwao. Kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.